Ase.
Wewe
Tulieni naambia tulieni.
Oya, hapo unajua nini?
Kelele ujue.
Kuishi no.
Alafu mimi nasema
Yaani kuishi nyumba za Waswahili.
Tulia Tulia.
Dadi tulia dadi. Oya.
Ase nakuja kuua mtu mimi hapa.
Yaani kuishi nyumba za Waswahili kali. Oya.
Utamuua nani bwana?
Unaona tulia, tulia.
Hebu tulia.
Usinishike. Nitaua mtu.
Oya dogo, nimeshakwambia nyumba za Waswahili shida babu.
Utaua nani bwana? Tulia huko.
Hivi huko mbele
Wadogo, kijana
Utamuua nani wewe?
tunakaa sana na Waswahili dadi.
anaomba utoke kijana anataka lete mafuta.
Oya, nje bwana, mkaongelee nje bwana. Watu mnakusudia bwana.
Hapana, sikiliza brother. Alafu wewe
Utapiga nani wewe?
Oya, sikilizeni, oya, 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 sikilizeni.
anaongea nini? Anaongea nini huyo?
Sikilizeni.
Wewe kumshika mwanamke wangu wewe?
Ah, sikia, sikia, tulieni. Oya, tatizo nini?
Sikiza nikwambie brother. Huyu mwanamke unayemuona huyu, kwanza nimempata kwa tabu sana. Mwangalie tu hivi. Alafu mjinga mjinga tu.
Shida nini?
Nasema hivi wajinga wajinga kama hawa wanakuja kumwibia mke wangu kumkwapulia.
Wacha kuleta madharau wewe kijana.
Wanajua mimi pesa nimetafutia wapi?
Mbona anakuwa na maneno mbovu mbovu wewe?
Wako mwenyewe huna.
Tulia.
Zungumza, shida yako nini?
Nimesema hivi. Nimesema hivi, humu ndani nyinyi mnaishi na wahuni. Hawa wahuni wamemvamia mke wangu, wamemtapeli, wamemwibia hela. Wamemvamia sio, wamembana huko kwenye kona, wamemwibia hela zake.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Oya, sikia, sikia. Mambo kama haya tujazoea, unajua nini? Watu kuna cheki ma movie ndani nini, ma Netflix, kitu ma movie fulani ya mbele, unajua zile. Umetuharibia mood. Oya, sikia. Oya. Oya wanangu njoeni.
Wanazingua.
Njoeni.
Kuja hapa.
Watoe hela.
Kuja hapa.
Wameshazoea hao, watoe.
Alafu unajua washanichafua blaza.
Hii kijana ndio amechukua hela kwa huyu.
Amechukua hela kwa mke wangu huyu.
Wewe nini anachukua hela kwa mama
Tulia.
Amechukua hela kwa mke wangu huyu.
yako?
Ndio maana
Eh?
Huyu anajua hela nimezipataje huyu anajua?
tunazungumza dadi. Vipi?
Anajua hela nimezipataje huyu? Wewe unafahamu mimi hela nimezipataje huyu?
Kausha mwanangu.
Alafu hii nyumba sikilizeni. Hii nyumba nyinyi mna matatizo.
Tulia blaza, tulia bwana.
Unakumbuka wiki mbili zilizopita nishawahi kujaga hapa kudai hela, mnanifahamu mimi?
Habari za maji tena hazijaingia.
Ndio nimesema hivi hii nyumba nyinyi inaonekana mna matatizo hii nyumba bwana.
Oya, umetukuta wote hapa, unataka mwafaka, unataka nini
Malizana nao.
Wewe kijana, kijana chunga mdomo.
dadi? Eh?
Pesa yangu kwanza ipatikane.
Hiyo maneno ambayo nazungumza mimi tabadisha mali
Afu wewe
Oya.
inakucheleza simbo.
Mama mwenye nyumba.
unashinda kuwapiga hao wezi, unataka kuanza kumpiga mume wangu
Si upo da, mani? Si upo?
Acha kutoa maneno
hao waoni hao.
Haya, walipe hela yangu, walipe hela yangu.
mapofu.
Wewe angalia ujue
Walipe hela yangu.
Sikilizeni. Nisikilizeni basi, nisikilizeni.
nitakuzingua sasa hivi.
Tumalize hivi. Nyie mpeni laki.
Rudisha hela.
Hamtaki kutoa hela, nikitema mate kabla hajakauka muhame.
Sio sijachukua hela yote.
Hiyo ndo maneno.
Kwanza nimewachoka na nyinyi.
Sijachukua hela yote.
Wapi
Ah,
Hiyo ndo maneno.
dada wapi?
mnatuaibisha hii nyumba wanakaa Wanyamwezi unajua oya. Oya, humu ndani wanakaa masista du mademu wakali, unajua zile Wanyamwezi.
Kwani nionyeshe wapi bwana? Hela yenyewe ilikuwa shilingi ngapi? Kama vipi, chukua time basi, chukua time wewe, sepa mwanangu.
Huyu
Bado bado.
Oya, tulia.
Na wewe
namtamani mimi huyu.
Bado nini?
na wewe.
Mimi namtamani huyu.
Swali sema
Tena mwangalie sana mke wangu.
Wewe sepa, hela msimepewa. Hela msimepewa.
Nakutamani wewe.
Oya, fresh.
Nyinyi nani mama?
Utakuja
Hela mmepewa.
Oya, fresh dad, fresh.
kupasua mtu.
Sepeni wanangu, au sio?
Twende.
Ah, wanangu mnaingia ndogo, mbona hiyo nyumba
Umwambie tena I say.
Kijana anaomba anapoingia kwenye himaya ya mtu achunge
kibao mbona?
Ni hapa mpaka nione sakata mwisho.
mdomo. Siku
Ah, mimi naenda ndani.
Na nitashuka tena.
ingine ikija vibaya mimi atakuvunja hiyo miguu.
Hapo wangesema mimi pale ndani hela zipo kibao.
Takuja kuwa mtu nyumba hii.
Wewe anazingua, wewe anazingua.
Wewe unatembea usiku.
Sisi hela ipo.
Unamtembeza usiku mkeo mwenyewe.
Hela kodi nenda bwana.
Sisi hela ipo.
Unazingua.
Nimemaliza mambo yenu. Ah, tulia nani?
Oya, nakukata ujue.
Mbona kama anaingia nini wewe?
Afu nyewe mko kwenye movie watu wanaangalia ma movie ujue.
Toka. Nendeni kwenye vyumba vyenu bwana.
Unawazingueni sasa hivi ujue. Acheni kuleta shoba ujue.
Humu hela ndani kama yote, mwe mnasema.
Shuka tena hapa msimka mnao.
Wewe mama mwenye nyumba.
Awe usiniite majina ajabu.
Leo huku kuna kuku.
Una hela wapi wanuka vimkojo nyinyi?
Sio Wanyamwezi mapuku majisi nini?
Leo moto hapa.
Ndio.
Utafikiri turudishe nyuma jamani.
Unajua toka last time wakati unakaa kule chini mimi nikajua bado upo kule chini, kumbe ushamia huku mzee.
Ni muda mrefu sana tokea nimehamia hapa, ila kitambo sana mimi na hatujaonana ndo maana.
Da. Okay. Ah, kweli mzee. Na vipi shemeji upo maskani?
Yuko ndani. Yuko ndani ametulia.
Au sie? Kama kawa.
Karibu sana bwana.
Da mzee nakubali, nakubali, nakubali.
Sema nini? Kabla tujaingia humu ndani, mimi kuna jambo nataka nikwambie mwanangu.
Eh. Nichane mwanangu.
Hii nyumba mwanangu nakaa na mama mwenye nyumba msumbufu sana.
Ah. Okay.
Yaani ni msumbufu vibaya mno.
Sema unaofanya ujenge bwana.
Ah, bwana, mdogo mdogo ya maisha mdogo mdogo. Huyu mama najua nikiingia tu humu ndani varangati lake ni kuhusu pango.
Nakubali. Ah, okay.
Sasa niko na kama huyo mwanangu kama ungeweza kuwa na kidogo, ungeweza kuniazima hata kidogo.
Eh. Ah, okay.
Hata nimpe hata mwezi mmoja tu.
Ah, okay. Ah. Maswala madogo hayo.
Ah, nilijua tu ndugu yangu huwezi kunifelisha.
Maswala madogo sana. Ah, usiwaze. Usiwaze mwanangu.
Mwanangu nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana, shukrani sana, shukrani sana.
Usiwaze mwanangu. Basi fresh mwanangu. Usiwaze.
Haina noma.
Usiwaze mwanangu.
Mimi najua saizi leo nitakuwa na nguvu hata kuingia humo ndani.
Usiwaze. Ah, okay. Ah, sasa unajua ni maswala madogo. Mwanangu da. Kweli mwanangu.
Karibu sana.
Hapo ndo nini maskani?
Mwanangu karibu sana. Mimi ndo na stay hapa.
Kweli.
Oya! Oya mama mwenye nyumba msumbufu humo ndani njoo.
Njoo msumbufu.
Mama mwenye nyumba yako ndo unamuita hivyo mzee?
Leo na jeuri, leo na jeuri. Wewe njoo wewe.
Mji mzima leo mimi ndo na hebu njoo.
Hii itaniumiza bwana.
Njoo wewe. Sio unadai wewe.
Bwana utani?
Njoo wewe. Unanipiga piga kila siku makelele, unadai dai hela, unadai dai,
Sasa hivi.
Oh, habari.
unadai pango kila siku, mnaacha kusalimia utachubua rangi hapo wewe. Unajua gharama hii rangi wewe?
Wewe, sikia oa, ndo nini? Mama ya nyumba.
Mwenye nyumba huyu wewe.
Ah, okay.
Msumbufu kweli kila unadai. Msumbufu sana.
Sasa hivi.
Ah, mabaya.
Tena nakuitia pale uwanjani pale.
Mzima.
Unadai shilingi ngapi? Shika hela yako.
Kwani wewe hujui?
Shika hela.
Hebu muongezee na hii hapa kidogo. Utakunywa maji wewe.
Sasa wewe shika.
Wewe mimi nipe hela bwana.
Shika wewe.
Bwana hebu nipe hela bwana. Leo. Asante sana. Sasa umelipa wewe, mwanaume unalipiwa.
Kila siku. Wewe, nalipiwa kitu gani? Unajua mimi nimepambana vipi? Mimi nakwambia kila siku mimi na hela.
Nakwambia ndugu yangu, watakukula wewe.
Mimi na hela.
Haya.
Unaanzia wapi?
Wengine wanakosa. Unajua hizi nyumba zingine za ulisi. Kwa hiyo kidogo eh.
Sasa hii jeuri.
Eh.
Ndio maana nimemtoa hapa nje.
Au sio? Wewe usiwaze.
Hii jeuri.
Haya ni masuala madogo ndugu yangu. Mimi na wewe ndugu kitambo.
Kesho na kesho kutwa humu ndani heshima.
Eh, nakubali.
Heshima.
Kwa hiyo shemeji yuko wapi sasa?
Yuko ndani.
Yupo ndani? Au sio?
Utamuona usijali.
Nakubali.
Wewe mke njoo.
Aje bwana tumsalimie bwana. Eh.
Mke wangu njoo.
Da, kweli.
Mimi na mambo madogo tu haya. Christina mke wangu kipenzi.
Lakini vipi ndo ah.
Nzuri. Salimie.
Mambo shamba. Wako poa? Za siku. Ah, kweli.
Mke wangu bwana.
Ah.
Mke wangu sana huyu. Sana bwana.
Ah, asante. Kwa hiyo ndo mkeo bwana.
Mke wangu bwana.
Ah, shemeji.
Mwenye mke wangu bwana.
Ah, shemeji bwana. Ah, hatari sana.
Sawa, nenda ndani mke wangu. Nenda ndani.
Ah, haya. Ah, ila shemeji, shemeji. Dakika moja shemeji.
Mke wangu yule.
Ah, shemeji.
Mzuri sana.
Ah, utachukua tamaji shemeji. Ah.
Ya soda.
Haya bwana shemeji. Ah, asante sana shemeji.
Karibu sana.
Ah.
Mke wangu bwana. Umeona? Mashallah.
Ah, mkeo bwana.
Sema nini?
Eh.
Leo humu ndani nimevunja.
Ah, leo heshima, leo heshima.
Jeuri. Leo na jeuri humu ndani. Leo na jeuri.
Ah.
Kwanza mama mwenye nyumba hakuna kunizingua humu ndani, ni vurugu mwanzo mwisho.
Eh. Ah, ila blaza yule mkeo yule.
Mke wangu. Karibu sana bwana.
Ah, haya bwana, twende bwana.
Twende tukafanye mambo yetu bwana.
Ah, kwa huyo mzee bwana, da, kitambo sana unajua. Na sema nimefurahi nimemwona shemeji na story mbili tatu.
Karibu sana.
Au sio?
Pale ndo nyumbani muda wote wewe njoo.
Sema. Ni kitambo. Sasa sikia mwanangu, unajua nini? Kuna issue moja hivi nataka kuja kuifanya kabla ya dakika mbili tatu hivi. Kuna maneno fulani. Sasa nini? Wewe endelea hapa. Kama ukiishiwa nini utamwambia waiter anakuongezea, sawa?
Sema ndugu yangu hujataka kuwa busy.
Hiyo
Kila siku uko busy.
si unajua michakato. Kwa hiyo mwanangu nataka nitoke on time afu nageuka mwanangu. Kuna issue moja nataka niende nikaisolve. Au sio?
Haki ya Mungu hata umenipiga tafu sana. Nilikuwa nimekaa ukiwa balaa.
Usiwaze. Hayo mambo madogo.
Utanikuta?
Ah, nitakufurahisha mwanangu, usiwaze.
Kweli?
Usiwaze.
Utanikuta.
Usiwaze.
Karibu sana.
Poa poa.
Wala.
Ah, poa.
Baba wala.
Haina noma mwanangu.
Poa poa. Leo na jeuri kubwa sana. Kodi nimelipa. Usumbufu sasa. Leo tunatumia fursa. Kodi nimelipiwa, pombe nimenunuliwa, maisha kama yote. Huko wapi? Sasa sikiliza. Hapo nyumbani ondoka kimya kimya. Njoo hapa. Njoo hapa Kachichi Pub. Kachichi, yes, Kachichi. Njoo hapa utanikuta. Leo uje enjoy maisha kidogo. Ila ondoka kimya kimya, mke wangu asijue, unajua.
Unanikurupua wewe. Au unanikurupua nini sasa?
Tulia, tulia mama.
Sasa unaniagizia nini?
Tulia. Hapa nimepewa, nimeshalipia bili. Kinywaji chochote kile unaweza ukanywa.
Ah, kwani sasa unanipa shilingi ngapi?
Wewe unakunywa nini?
Ah, sinywi bwana wewe. Nitachelewa dada, si unajua anakuja kidoti. Ah, wewe nipe 10,000 naenda.
Nusu kilo ya nyama unapata. Mbona tatizo?
Ah, bwana 10,000.
Jamani.
Ah, 10,000 bwana, 5,000 haka. Wewe unakunywa mabia yote haya, una simu nzuri hivi, 5,000.
Sawa. Sawa.
10,000.
10,000 nakupa.
Sasa.
Si unajua tena. Hajakuona lakini kile kibushuti hakijakuona.
Ah, aka ila natamania.
Unatamania? Utakuja. Hii, yako subiri.
Jamani, unataka kutupa pressure tu. Kama hivyo hatujazoea.
Ah. Mbona masuala madogo haya?
Mwisho wa siku tuwapate matumbo ya kuharisha bure.
Niambie ndo umeniona ndo karudi au?
Poa. Nini? Nimekuja tuongee kiutu uzima mama, unajua.
Na wewe bwana mama hiyo vipi? Lishi kauli. Unataka kuninyima nini unaniita sijui mama hiyo kuio. Mimi mbona tunafanana tu umri.
Anyway.
Bwana mimi na wewe tunaendana.
Okay, anyway dada sikia sasa. Lakini baadaye sasa yani vile
Ukaniona ukaniona. Na hivi nikwambie kaka, sina hata mme.
unajua wakati nipo na yule jamaa hapa bwana. Kanitolea kitu kimoja humo ndani shemeji yangu yule. Sasa nikasema da, wakati siwezi pale kuongea mbele ya nani.
Sasa yule si ni mke wa rafiki yako wewe?
Achana naye, mimi na shida kuongea naye.
Makubwa, mimi siwezaje hata kukaa na kitu hapa.
Wewe sikia.
Kaka wewe, yule si mke wa rafiki yako.
Achana nayo maswala. Unajua hapa mjini, hapa mjini, hapa mjini wewe sikia, sasa sikia.
Unaniacha mimi hapa sina hata mme nikwambie.
Wewe chukua hizi hapa nini? Wewe chukua.
Hapo umecheza kama mbele.
Fanya mpango basi.
Limeisha hilo.
Fanya mpango, mimi nakusubiria hapa.
Ila wewe mtata wewe.
Kidogo. Mimi nataka niongee naye tu yani fresh.
Kwa yule umemwacha huko.
Huyo huyo achana naye mshamba tu yule.
Nakuitia. Mimi mbona apindui?
Fanya. Mimi nakubali, fanya hivyo basi. Fanya hivyo mwanangu hakika, wewe fanya hivyo yani.
Ujai kila siku. Wewe Masija. Na shoga yangu shemeji yako anakuita.
Nashukuru sana mwanangu.
Aina noma.
Haya poa poa.
Maliza tu.
Ndio mambo.
Poa za wewe.
Fresh.
Safi. Poa, mume wangu yuko wapi?
Nimemwacha huko, kuna shufani hivi tuko tunafanya. Nimemwacha huko. Ngoja tuje tuongee. Unajua unikikuangalia the way ulivyo, mchizi mshamba tu ana issue, anakaa na hebu cheki mtoto mzuri kama hivi, eh? Sasa sikia nakwambia kitu. Yani mapigo ya moyo kwanza alichange yani. Yani imetoka kukuelewa vibaya mno, umeona? Alafu mtoto mzuri kama unakuwa unakaa na yule boya boya tu ana issue, anaganga njaa, unakuwa unafubaa hivi nini eh? Mimi nataka tuende sehemu tukachill wenyewe wawili tuongee nini, tupange mipango fulani hivi unajua. Chana yule mshamba ana issue, au sio? Tuanze tu. Unajua haya masuala.
Wewe. Ndio nini kinachofanya?
Huyo nyuma nani?
Njoo hapa. Umetoka wapi?
Kwani huyo nani?
Umetoka wapi?
Huyo nani?
Mimi nakuuliza swali unaniuliza wewe, blaza umetoka wapi?
Wewe sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wewe ni mshamba tu, hapo huwezi kuwa na mtoto mzuri kama huyu.
Najua wewe tunazinguana sasa.
Huwezi kuwa na mtoto mzuri kama huyu.
Hebu njoo hapa.
Wewe kwenda sema kwani huyu nani?
Njoo hapa.
Kwani wewe unakwambia huyu nani?
Njoo hapa.
Kwani huyu nani?
Wewe
Huyu nani unamuona?
Usikiani, usikiani.
Huyu jirani yetu.
Jirani.
Ulikuwa unaenda naye wapi huyu jirani?
sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie mwanangu, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
Unasikia? Wewe mimi nakuheshimu. Wewe ni rafiki yangu ndio unachonifanyia sio, umeshasikia?
Wewe ni mshamba tu, huwezi kuniambia lolote.
Ndio mimi mshamba lakini wewe kunifanyia mimi hivi.
Huwezi kuniambia. Oh, unamilikiji mtoto mzuri afu mwenyewe unaganga njaa tu mjini.
Wewe tulia, mimi usio kunifanyia hivi, umesikia?
Unaniambia kitu gani wewe? Nini?
Wewe mke wangu, sasa tunaenda nyumbani, mambo tunaenda kumalizia
Nini? Achana na mimi wewe.
Na huyu hapa huyu.
nyumbani, sawa? Tulia.
Unaongea nini?
Tulia brother, tulia.
Unaongea nini?
Wewe, tunaenda nyumbani sasa hivi.
Huyu anaenda wapi?
Si jirani wewe mjue huyu.
Huyu uko na jirani unakuja naye huku. Jirani unakuja naye huku.
Vipi wewe unaleta mambo ajabu wewe?
Brother, mimi nakuheshimu sana.
Oya, sikiza mimi uniambii lolote, wewe ni
Tena wewe.
Mimi kunisaidia kwako usinitishe.
mshamba. Uniambii lolote, uniambii lolote, uniambii lolote, uniambii lolote.
Wewe mimi mke wangu nampenda, umetoka wapi na kuuliza nifanye hivi? Poa, na mimi nitakuja kununua gari. Twende nyumbani.
Poa, fanya unachotaka sasa.
Twende.
Tena wewe.
Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Utanifanya nini wewe? Na wewe nini? Achana mimi bwana. Wewe habari gani wewe?
Tulia. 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 Chomoa kila kitu, chomoa kila kitu. Tulia mwanangu, tulia. Tulia mwanangu. Tuseke mwanangu, tuseke.
Naomba mnishike mwizi, naombeni.
Yaani wewe unamkimbiza huyu tumekutana naye hapa? Yaani kaka sikiliza, yani kifupi kwamba hao wahuni hao umewapangisha wewe pale kwako. Na sio hao tu, pale nyumbani kwako bwana kuna wahuni wako hivi. Kwa sababu umbea huko pale kwako, yani bili ya maji wanasumbua wale, masuala ya umeme wale, umalaya pale, yani kifupi pale kuna wapangaji hao wawili pale wa kike wana mimba ya mtu huyu mmoja ambaye yuko pale pale. Yani kifupi ile nyumba yako baba wewe, sijui niseme nini. Yani ile nyumba yako ni uchafu kaka, ni uchafu. Hebu mwambie huyu.
Yaani kakaangu pale kwenye nyumba yako. Yaani sijui nikueleze nini. Yaani kila aina ya uchafu umefuga pale.
Sasa sikiliza kijana, nikwambie kitu. Yaani haina tofauti na kulima mahindi na kufuga ngedere. Mimi nyumba yangu mimi ni tesi niumize. Sasa sikiliza.
Nyumba yako mwenyewe.
Sikiliza nyumba. Mpangaji mule ndani ni ambaye yeye nimemwachia. Anaitwa Kidoti.
Kidoti mama yangu. Huyo tena.
Nani?
Yaani ndio ulimkabidhi nyumba.
Wewe kaka umesema nani?
Kidoti.
Kidoti.
Yule mama mbonge mbonge hivi.
Ndio wanasimamia ile nyumba.
We mama ana maneno yule. Sasa yule mimi naweza kuambia yule mama katika watu wenye maneno yule mama yule. Uliosema wewe sijui ndio sijui umempa sijui ndio asimamie pale. Mchaluko yule mama ndio balaa.
Sasa tusiongee sana. Ile nyumba naenda kuwatimua wote. Hakuna cha
Afadhali.
Afadhali, yani afadhali.
Kidoti, hakuna cha nani. Naenda kuwatimua wote. Wapangaji, nimwaita humu ndani, nimwaita kwenye kikao hichi na jambo na majambo zaidi ya 5 au 6 au 7. Kitu kikubwa mimi nimekuja kudai kodi zangu. Nimekuja kudai kodi zangu. Na ya pili, humu ndani mnagombana gombana, mara ho bili ya maji amlipi, watu wanataka kuja kukata maji, umeme.
Samahani kidogo baba. Unajua sisi wote humu ndani tumebaki kwenye sitofahamu. Siku zote tunajua kwamba huyu ndio mwenye nyumba.
Ndio. Hatumjui nani huyu.
Na wewe hapa ndio kwanza tunakuona. Na kuhusu masuala ya pango, masuala ya bili, kila kitu, pesa zetu zote, shida zetu zote za humu ndani tulikuwa tunampelekea yule. Sisi wewe hatujai kukuona kiukweli.
Hatukujui.
Hatukujui. Ndio kwanza leo wapangaji wote tunakuona leo. Labda leo yani ndio maana hatukuelewi vizuri.
Lakini haitoshi.
Ila kiukweli masuala ya pango, sudi ni kila kitu tulikuwa tunampatia yule na tushamlipa pesa yake yote yule pale.
Mfano kama mimi
mitatu.
Mimi sijawahi kumuona
kabisa.
Amelipa pango miaka hii.
Haitoshi. Mimi nimetoka kumpa jana kodi yangu. Miezi mitatu nimelipa kila kitu. Kwa hiyo sidaiwi. Sasa unavyoniambia leo wewe ndo mwenye nyumba, kati mimi namjua mwenye nyumba kivuruge huyu mama huyu. Sijui.
Mwambie awaambie mimi nani kwenye nyumba hii.
Yani hilo swala hapa wewe na yeye ndo mkae wawili kama mlivyokabidhiana kwamba ulimwamini ukampa madaraka humu ndani, basi ukae naye yeye, sio sisi wapangaji. Sisi tumeshatimiza mambo yetu, sio maana hayatuhusu.
Si Ni ya kwenu kati ya wewe na huyu.
Kidoti, nataka umalize mzozo. Nataka umalize, waambie hawa wapangaji mwenye nyumba hii ni nani?
Ongea. Si useme huyu ni nani? Mwenye nyumba ni wewe au huyu?
Kidoti, Unanyosha kidogo kidogo.
Nyosha kidole. Zungumza maneno.
Ina maana mimi nyumba si ya kwangu, nimejenga kwa gharama. Kidoti. Nyumba nimetumia gharama kujenga Kidoti. Ndio nasikia sikia malama kibao ndani, mna majungu ndani. Mna majungu. Huu ndani mnakaenda vikao ambavyo havina maana.
Mzee, huyu.
Huu ndani. Sikilizeni, sikilizeni. Huu ndani, yani vitu vingi sana vipata kwenye simu yangu. Sasa alafu tena nimesikia tena humu ndani mmepangisha vibaka. Humu ndani mmepangisha watu ambao leo hawaeleweki, wamewapa mimba mtu na mdogo wake. Humu ndani. Hii nyumba yangu mimi sio dangulo, nawaambia nyumba yangu mimi sio dangulo. Hii nyumba yangu mimi sio dangulo. Humu ndani nawahamisha wote.
Samahani baba kidogo. Naomba tuelewe jambo moja. Kiukweli mambo mengine ulipaswa wewe kumlaumu yule ulimkabidhi nyumba. Sio kama wapangaji. Kwa sababu mambo mengine yote tulikuwa tunalipa kama tulivyosema mwanzo. Bili, masuala ya kodi tulikuwa tunampatia yule na hakuna mpangaji ambaye anadaiwa humu ndani. Halafu kitu kingine kuhusu masuala ya umbea umbea. Unafiki kwenye hii nyumba. Yaani kiongozi mkuu wa humu ndani kuharibu hii nyumba ni yule ulimkabidhi nyumba. Sio yeye peke yake na pamoja na mdogo wake. Yaani hawa watu leo hii afadhali umetuhamisha toka pale kuja hapa. Sehemu yao kuu ya kikao ilikuwa ni pale. Yaani pale ukipita pale ni umbea, wao majungu, kila siku kufuatilia maisha ya mpangaji mmoja mmoja humu ndani, hadi siri za ndani wanazijua wale ni wambea.
Kitu kingine mzee, kwenye hii boma kuna vijana wengine imepanga iko na tabia mbofu mbofu kama hii eh? Juzi mimi anarudi nimetoka kutembeza viatu, anauza mikanda viatu na ile dawa. Hii kijana amekuta hapo kwenye ile mti hapo nyuma napokuja. Ameshika mwanamke ya mtu ambaye anakaa tena kwenye hii boma. Wakati anajua kabisa hii imeoa iko anaishi na mama yoyo ambaye ndo ile.
Masai,
Sasa hiyo tabia mbofu mbofu acha kijana.
Huko ni kuniharibia.
Sio unaharibia, nasema kuharibia.
Hapa tunamzungumzia yule ambaye anakula kodi za humu ndani.
Hata wewe iko na tabia mbofu mbofu.
Kidoti, mdogo wako na majambazi wako ulioweka humu ndani ya nyumba umewapangisha, nataka muondoke kwa sababu kodi yangu siioni.
Siwezi kuondoka.
Yaani mwenye nyumba ipo hivi, mimi ni binadamu Mapungufu. Mimi nilikuwa nimefiwa na babu yangu mzaa mama. Kwa hiyo nilivyoenda msibani ndo matumizi na nini, kwa hiyo hela yako ndakulipa. Alafu mimi na wewe tumetoka mbali. Kwani tumeanza hao wote si unaona sura ngeni. Yaani tangia miaka yote hatujaigombana, tuje kugombana hivi tu.
Kwa sura ngeni ndo unazitapeli.
Mimi na wewe tumetoka mbali. Naomba unipe hata wiki au siku mbili tatu. Unavyoniambia niondoke ghafla hivi, naenda wapi? Na hela sina, nimetoka msibani.
Nyumba ambayo ulimkabidhi hii nyumba ni watu wa kwanza kuzusha maneno eti mimi hapa. Hivi mimi kutembea na mpangaji mwenzangu humu ndani kweli? Mimi.
Tena umewapa mimba.
Mimi yani mimi Mimi.
Umewapa na mimba. Umewapa na mimba mzee.
Sema umetembea nao. Sema umewapa na.
Sema nimewapa na mimba.
Sikilizeni.
Hiyo mimba una uhakika nayo kama mimi kwangu mimi?
Kuwaambia hawa na ujitetee kwangu pia. Kidoti, naomba uondoke na mdogo wako na huyu kijana wako na majambazi wako, uondoke nao humu ndani, sitaki kuwaona. Nyinyi watulivu, tulieni humu ndani mtakaa.
Sefa basi.
Kakidoti. Maisha mema mama. Danema.